Date na vijana. Mimi nataka mwanaume kuanzia 50 kwenda 60 huko kwenda juu.
Kibaba fulani.
Yes. Yani kuna tunaitaga masponsor.
Wewe una enjoy sana ukidate na mtu wa umri huo, yani 60.
No stress, hawana stress. Hawa vijana wadogo wadogo unaweza ukafuata na pressure. Kabisa. Bora upate kibaba chako nakwambia cha miaka 60. Kwanza saa 2 amelala. Anakupigia simu saa ngapi?
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Carrymastory TV? Karibu kwenye wakati mwingine wa kuenjoy entertainment ya Tanzania. Mbele ya kamera ni Jades, mmoja kati ya mwanamke anayeshikilia taji la Misi Bonge. Sasa sijui ni Misi Bonge, sijui ni Misi Mnene. Ningesema Misi Bonge ni siko sahihi.
Sema yuko sahihi, lakini ukisema labda Miss Kuvi au basi hata useme Bantu, Miss Bantu.
Lakini ile Waswahili watuelewe sana ni Misi Bonge.
Sawa pia.
Sawa bwana, karibu kuweza kufahamu kile ambacho nitazungumza naye Jades. Naamini kuna mengi sana ambayo utafurahi kuitazama interview hii. Dada yangu, uko poa?
Niko poa.
Mungu anasaidia.
Anasaidia ise.
Watu wamezoea mamisi, mamisi ni vipotable fulani hivi na nini, lakini Jades anashikilia taji la Misi Bonge. Kidogo inashtua kidogo kwamba Bonge anakuaje Misi, kitambi chote hiki huu Misi
Yani kwa Tanzania naona tu tuko nyuma, lakini nchi za wenzetu ni vitu vya kawaida na kuna mashindano, na mimi najitahidi nifanye hivyo. Nadhani hata mwakani nitaweka competition ya kushirikisha Miss Bantu au Miss Bonge kama unavyosema, waweze kushiriki na wao kwenye vinyang'anyiro vya Miss Kuvi. Yes, 2024.
Unajivunia na unaenjoy kabisa kuwa bonge.
Yani na enjoy kwa sababu inanifanya nakuwa tofauti na wanawake wengine. Yani nini, unene wangu ni tofauti na mwanamke mwingine utakayemuona. Yani I'm very proud of myself.
Wanawake wengi siku hizi wana kampeni ya kupunguza miili yao kupitia vyakula na mazoezi. We kwa nini unataka, yani we bado unautaka mwili ambao wanawake wengi wanaukimbia?
Sasa kila mtu anataka kuwa mwembamba, tukipungua wote nani atabaki kuwa mnene? Inabidi kuna wengine tubaki hata kwenye maonyesho ya taifa kwamba kulikuwa kuna watu wanene hawa hapa, unajua eh? Sio wote tuwe vimodo jamani.
Inabidi mabonge pia.
Lazima tuwepo. Alafu mimi nashangaa tu watu wanatuchukulia tofauti. Sisi ni watu, yani sijui nikwambieje. Kwanza mwanamke mnene ni mwanamke kwanza mzuri. Mwanamke tunajikubali. Yani hatutaki kuchukuliwa kama vile mtu anasema mtu mnene ni mzigo. Yani kitu kama hicho sisi hatutaki mtu atuchukulie kwa sababu sisi ni kama wao tu. Yes. Yeah.
Mwanamke mnene ni mwanamke mzuri na nie ni kama wao tu, kama ambavyo unaniambia. Kuna sentence, kuna neno wanapenda kulitumia sana Waswahili, wanasema piskali. Haina mwanamke fulani utasikia da yule mwanamke yule, ile piskali ile. Jades ni moja kati ya wale mapiskali ambao watu huwa wanawaita mapiskali kwa jinsi unavyofahamu.
Kwanza piskali ni nini? Kwa mimi ninavyojua piskali ni mwanamke ambaye anajitafutia pesa yake. Yaani mwanamke ambaye 300,000 500,000 sio shida zake. Mimi huyo ndo kwangu namuona piskali. Yaani mwanamke yani anayechachalika, anatafuta cha kwake mwenyewe, sio cha kuombaomba. Huyo ndo piskali kwa upande wangu.
Waswahili bwana wanakuambia piskali ni ile inavutia kwa sura.
Una sura, una shape, inakupa nini? Piskali unatakiwa uwe na 500,000 yako, yaani sio shida zako, sio eti unaenda sehemu unakaa hata hela kuagiza Hennessy una bwana. Alafu unajiita piskali.
Piskali afu unataka ununuliwe chips yai.
Ndo hapo, alafu unajiita piskali. Piskali ya wapi hiyo?
Piskali ni ile pisi ambayo inajimiliki.
Inajitegemea, pisi ambayo imesimama yenyewe haiumbishwi. Kwangu mimi hiyo ndo piskali.
Wewe ni mmoja wa mapiskali
kabisa, kwa sababu najituma na ninajua kuitafuta pesa kwa upande wangu.
Jades ni Misi Bonge. Naweka hivi ili Waswahili watuelewe sana, lakini pia ni mwanamke ambaye ana mapito ambayo ameyapitia, ambayo amekuwa na changamoto nyingi pia kwenye maisha yako. Kuna vingine ambavyo hatuvifahamu, lakini kuna vichache ambavyo vimeenda public na tunafahamu. Sitaki twende sana huko, lakini tunaweza tukagusa kwa udogo story ambayo huenda watu wengi wanaifahamu sana, story yako ya wewe kwenda kuingia Freemason. Umeizungumzia sana, sitaki sana twende huko, lakini kwa ufupi ulizungumzia jinsi ambavyo ulikuwa huna mahusiano mazuri na mzazi wako ambaye ni mama yako. Kwa sasa hivi mko sawa au pia bado familia imekutenga fulani?
Labda nigusie kwa sababu nilimwahidi mama sitaliongelea hii tena, labda tu niongee. After ile interview watu wanaweza kama wameichukulia kwa negativity, lakini mimi mama yangu alinielewa na nilimpigia pia nikamwomba msamaha, na hata kwenye event yangu tarehe 26 Hugos atakuwepo mama pia. Yes, mama atakuwepo. Yaani tumemaliza tunaongea, yani Na aliniambia kabisa ni muahidi kwa vyovyote vile swala la hizi mambo ya Freemason, Illuminati nisiongelee kabisa. Kwa hiyo yani hata hapa tumemkosea mama kuliongelea hili.
Yeah, lakini ilikuwa lazima tuguse kwa sababu ni sehemu pia ya interview. Kuna maokoto fulani hivi na vitu vingi ambavyo ulivivuna huko ulikokuwa.
Bwana mimi sitaki tugusie huko. Mimi nachotaka niwaambie, yani mimi nataka niwe ni washauri, niwe mshauri wenu kwenu. Mambo kama hayo tuachane nayo kabisa. Mimi hata kuliongelea hilo swala sitaki tena kabisa.
Na wala humshauri mtu yoyote atamani kwenda huko kwenye Illuminati.
Hapana ndugu yangu. Mimi nachosema labda hata kwa wafanyabiashara niwape moyo. Hizo bukubuku ukizisave ipo siku zitakupa heshima. Tusikimbilie vitu ambavyo vya haraka haraka au vya shortcut, vina gharama kubwa sana mbeleni. So siwashauri kabisa.
Sawa bwana Jades, nimekuelewa. Umeniambia una event this week. Sijajua ni event tarehe 16. Ni event ambayo itakuwa inahusu.
Hii event nimeiweka kwa ajili ya, yani kwa ajili ya wanawake wanene, Big Beautiful Woman, BBW. Unajua kuna wanawake ambao nao wanajionaga mimi mnene labda niko peke yangu na nini. Kwa nilitaka tukutane, tufahamiane, uone kwamba hauko peke yako. Plus size tuko wengi. Alafu plus size sisi ni malinchianti, yani tuna pesa, njoo tuje tutumie pesa, tujipongeze. Yani hiyo siku ni kwa ajili yetu. Sio, unanielewa? Na kwa wale ambao wanataka ticket, hapa hapa Ibungu unapata ticket, ukienda Jombi pale Liquor Store unapata ticket, ukienda Sawa Sawa Bei pale unapata ticket, hata hapo Ugozi ambapo tunafanya hiyo event tarehe 16 mwezi wa 9 pia napo unapata ticket. Na nimejaribu kuiweka pia hata kwa wafanyabiashara. Unajua pia tunasapotiana. Kwa upande wa plus size, watu wengi hawajui hata nguo wanapata wapi. Nguo za watu wanene, wanajuaga nguo za watu wanene ni gharama hivyo na hivyo. Yaani hata watu wanauza plus size nguo nao watakuwepo hiyo siku tarehe 16 mwezi wa 4 asubuhi saa 4 mpaka saa 12. Wataleta mizigo yao pale, nguo, viatu, mapochi, manini. Kwa uje ushop pale, uje ujue machimbo ya nguo na vitu vizuri ambavyo pia gharama yao pia ni nafuu. So karibuni sana.
Unene ulionao umepima kilo zako zilikuwa ni ngapi?
Ya hapa naona kama naenda 500 hivi.
Kilo 500.
Sipimi mimi wewe, kisa cha kufa na pressure nini? Mimi sipimi.
Lakini unahisi una kilo ngapi?
Ndugu yangu bwana, mimi hata sitaki. Naona kama vile na kilo 30 tu hapa nilipo. Mimi sipimi kwanza. Sitaki hata kujua. Na kilo ngapi?
Hujui kabisa.
Sijui.
Sawa bwana, Jades ni mwanamke. Wanawake wengi wanasema mwanamke ni kupenda jiko. Sema wanawake huwa wanapenda sana mapishi. Nataka nifahamu, unapokuwa jikoni ni chakula gani huwa unapenda sana kukipika na ni chakula ambacho unaenjoy kukipika?
Na napenda kupika kuku. Makange ya kuku. Hapo niwe na chips yangu pembeni. Mpaka nimehisi njaa.
Hatari unakitoa.
Yaani ni kitu ambacho najivunia kupika.
Chakula ambacho hujawahi kukipika lakini pia hujawahi hata kukila. Ni chakula gani?
Ugali wa dona.
Ugali wa dona.
Natamani sana siku nionje. Sema sina hata mtu wa kunipikia hiyo kitu. Yeah.
Haujawahi kula kabisa ni maisha.
Kabisa kabisa. Sijawahi.
Ugali wa dona.
Ugali wa dona.
Hatari. Mboga, aina ya mboga ambayo pengine hujawahi kuila kabisa na ni mboga ambayo unatamani kuila.
Mlenda. Natamani sana.
Ugali wa dona na mlenda hujawahi kuvila kabisa maisha.
Kula, sijawahi kula kabisa.
Na unatamani.
Kabisa. Na ninatamani siku nionje.
Haya bwana, nasema matamanio ukiyatamani utayapata tu. Kwenye maisha kuna masuala mengi ambayo mtu unayapitia. Mahusiano pia ni sehemu ya maisha ya binadamu. Kwa experience yako na maisha ya mahusiano ambayo umeyapitia, unahisi mahusiano ya sasa hivi ya vijana, changamoto kubwa hasa ni yani matatizo ambayo yamekuwa ni mengi kwenye mahusiano yanayowahusu wanawake na wanaume. Wanawake wengi wamekuwa na matatizo gani kwenye upande wa mahusiano kwa sasa hivi?
Labda niongelee kwa upande wangu mimi sasa.
Ni experience.
Ni date na vijana. Mimi nataka mwanaume kuanzia 50 kwenda 60 huko kwenda juu. Unajua watu wa namna hiyo tayari wameshajionea vitu vingi. Wanajua kujali, wanahonga, wana take care, yani sijui ni wanakuspoil wazungu wanasema. Kwa hiyo yani mimi changamoto kwenye mahusiano siipate kwa sababu niko na mtu ambaye tayari anajielewa. Kwa hiyo hata kama kuna kitu nakosea nafanya najua hata mimi nilipita kule. Lakini kudate na hao wenzangu na mimi ndugu yangu, hapana. Bora nibaki na hao.
Kibaba fulani.
Yes. Yani kuna tunaitaga masponsor.
Wewe una enjoy sana ukidate na mtu wa umri huo, yani 60.
No stress, hawana stress. Hawa vijana wadogo wadogo unaweza ukafuata na pressure. Kabisa. Bora upate kibaba chako nakwambia cha miaka 60, kwanza saa 2 amelala.
Anakupigia simu saa ngapi?
Wanasema vijana wanakosa pesa lakini mengine wako vizuri. Wazee wana pesa lakini vingine hawako vizuri. Hii iko vipi?
Inategemeana sasa. Sasa mtu hana pesa alafu yuko vizuri, alafu tutakula nyasi au?
Vizuri yake inahusu nini?
Inahusu nini sasa? Bora upate kibabu chako kinakuhudumia ndugu yangu. Hayo masuala ya ku
Hela ambayo ni hela kubwa sana kuipewa na mwanaume ambaye alikuwa ni mwanaume wako, yani alikupa tu ile kwamba mama, hebu chukua hii, kama kuna kitu hebu nenda kafanye.
Nilishawahi kupewa milioni 20 na mtu ambaye alikuwa ni mzazi mwenzangu. Nifanye biashara. Sasa mimi ninavyopenda bata nikaipiga 10, sijui ilishaje, ikabaki 10 ndo nikafunguaga duka. Kwa hiyo nahisi ndio hela kubwa ambayo mimi nimewahi kuishika katika maisha yangu. Yaani nilipewa cash. Kwanza siku hiyo mchana nilifunga mageti yote nyumba nzima kwa sababu nilikuwa nahisi muda wote mtu akipiga honi kwa nje ninakuja kuvamiwa. Ni pesa yangu ya kwanza kuipata, yani milioni 20.
Milioni 20. Hukuomba wala nini.
Sikuomba. Yaani yeye alikuwa anajua kabisa kwamba mimi nataka kufanya biashara. Kwa hiyo nikawa namuuliza utanisupport na nini na nini. Ndio la unaona la kuwa na masponsor sasa. Yeye anakujibu wewe usijali usijali. Kwa hiyo siku alivyokuja tu akaniwekea kitita changu mezani akaniambia haya, tafuta biashara ufanye. Sasa mimi kile kitete unatakiwa uchukue hela kidogo ujitulize. Ujue kwamba bado zipo, ndio nikapiga karibu 10 nzima.
Alikuwa ni mzazi mwenzako.
Ni mzazi mwenzangu, mimi sijawahi kuolewa. Mzazi mwenzangu.
Nikataka kujua kwamba uliolewa, maana wanasema watu waliopo kwenye ndoa 80% afya yao ya akili inakuwa haipo sawa. Nikataka kukuuliza hiki kitu wewe unahisi ni kweli au ni maneno
Ni kweli ndugu yangu. Kwanza ukija kuangalia unakaa na mtu mmoja ndugu yangu 5 years, 7 years, kuna makwazo yanakuaga, kuna ma stress na nini. Yaani hata mtu mwenye ndoa ukimwangalia ambaye anapitia changamoto fulani, yaani ukimuona hayuko sawa hata kwa muonekano tunajua huyu mtu hayuko sawa. Sio, unanielewa? Lakini ukiwa uko tu na mahusiano ya kawaida, una uwezo hata kumwacha hata baada ya mwaka mmoja ukachukua mtu mwingine. Unabadilisha sura. Lakini ukishaolewa na mtu, yani ni huyo mpaka kifo kiwatenganishe. Wewe sio mchezo unajua.
hatari?
Sio mchezo.
Unajifunga kweli.
Sio mchezo I say.
Hivi unapotoka kwa unaamua kutoka, umeniambia tarehe 19 una event. Yaani kwa mfano siku ile ya event unavotoka unajua kabisa leo nina kitu ambacho ni special. Mavazi na aina ya mtoko wako ambao huwa unauzingatia, huwa unaandaa budget ambayo ina cost kama
Yaani kwa event hii nimeandaa, kwanza watu walikuwa wananisemaga sana kuhusu kiwigi changu. Kwa hiyo imebidi kwanza nitenge hela ya nywele. Kama milioni 5 nywele. Alafu kwenye nguo nitashona hapa hapa kwa madesigner wa Tanzania.
nywele milioni 5.
Bajeti yangu kama milioni 3. Alafu vinavyobaki hivyo, yani bajeti yangu mimi nimejitengea kama 7.5 8 ya kwangu mimi. Ili nikitokea pale kama jini yani, unajua.
Milioni 8 kwa ajili ya nguo za
Nywele na nywele, nguo.
nywele umeniambia milioni 5.
Nguo milioni 3. Ina maana vitakavyobaki hivyo tuta adjust. Ila vya muhimu siku zote ni hapa na nguo. Huko chini nani anaangalia hata nikivaa ndala? Hamna anayeona.
Sawa bwana Janet, kuna yule mwanamke ambaye anatamani kufahamu kwamba yani kuna mwanamke ni bonge alafu hayupo comfortable. Yani anaona da, yani kama hayuko hajiamini. Janet ambaye ni balozi sasa, maana ni balozi wa wanawake vibonge. Yeah, una nini la kumwambia yule mwanamke ambaye ni mnene, kitambi nini, alafu anasema wanawake wengi siku hizi wana vitambi bwana.
Kwanza niangalie mimi ndugu yangu, kitambi si unakiona hiki na wala sijali. Nyonyo unaliona lipo hapa. Ehe. Kwa ni kujikubali tu, mimi ninachoweza kusema ni kujikubali, kwa sababu kama kitambi ni cha kwako, ukikificha, usipokificha ni wewe ndio unakijua. Mimi ninachoona ni kwamba ukikificha hakipungui, ukikionyesha hakipungui. So ni better watu wakuzoee jinsi wewe ulivyo. Umeona? Na ndio maana nasemaga sana confidence ni kila kitu. Yaani confidence unaweza ukavaa gunia ukatoka na ukapendeza. Yaani ni kujiamini. Wanawake wanene inabidi mjipe ile confidence. Yaani wewe ni wewe tu. Na Mungu ana maana yake kukuumba wewe ukawe hivyo. Angetaka tuwe modo wote, angetuweka modo wote. Ina maana ametuchanganya ili tuwe tofauti tofauti na kila mtu ni mzuri kwa jinsi ya yeye alivyoumbwa. So wajikubali, wajikubali I say.
Kubali mtu hajiamini.
Kabisa.
Sawa bwana dadangu, tumepiga story nyingi, nadhani sasa kuna mengi ambayo ya kuzungumza, lakini siku ya event pia nadhani itakuwa ni siku special ambayo tunaweza tukapata nafasi zaidi ya kuzungumza. Kuna lolote ambalo pengine unataka kushare nao kuhusu hilo pia?
Mimi ninachoweza kusema ni kwamba jamani, nimeandaa kitu kizuri sana sana.
Na kutakuwa na yani plus size ladies mje. Unajua tunakutana na wauzaji wa nguo ambao ndo mabosi zetu sisi wanatuweka mjini. You never know, ukaja pale mtu akakupa tena deal ya kufanya ukawa model kwenye brand yake. Unajua, kwa hiyo yani mje kwa wingi, hiyo ni siku yetu. Pia wababa na nyie nanyi mnakaribishwa, na ambao sio models mnaweza mkaja tu kutusupport. Yani event ni ya kwetu wote. Ila tumelenga sana plus size kwa sababu ya hicho kitu kwamba plus size wengi hawana confidence. Yani hawajiamini. Kwa hiyo unapokuja unamwona, hey, yule mwenzangu kumbe na, yani inakupa na wewe moyo kusema mbona fulani kafanya kitu fulani, why not me? Unajua eh? So karibuni sana sana kwenye event tarehe 16 mwezi wa 9 Hugos. Yes.
Hivi kope kwa Kiingereza zinaitwaje?
Nini?
Kope.
Hey. Eyelashes. Hey, nimepatia?
Umepatia.
Wewe mimi nimesoma magari ya njano, nimepanda magari ya njano mimi, usinione hivi.
Umesoma magari ya njano.
Nimepanda magari ya njano.
Haya, la pili, makamasi yanaitwaje kwa Kiingereza?
Flu. Niko vizuri.
Makamasi yanaitwa?
Flu.
Ni makamasi.
Sijui ndo hicho. Itakuwa ndo hiyo hiyo bwana.
Watatupa majibu hayo tuangalie. Sawa bwana dada Janet, sana kushukuru kwa time yako. Nadhani tutapata nafasi tena siku ya event tutazungumza zaidi pia.
Karibuni sana, karibuni sana, nawakaribisha. Karibuni sana sana. Nashukuru.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.